Asante sana Mheshimiwa Amina, na mimi nakubali ya kwamba wembe ni ule ule wakutu, ama sivyo jamani? Lamu oye! Vijana eh! Vijana! Kina mama mwa! Kina mama mwa! Haya, mimi kwanza nimtambue Deputy Party Leader wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Wapi nduru yake Abdulswamad Sharif Nassir wewe? Haya, tosha hiyo. Unajua Abdulswamad Sharif Nassir akiwa hapa yuko nyumbani. Si unajua masharifu tena wanatoka wapi? Masharifu wanatoka wapi? Kwa hivyo mwana mwanangwa, mwana naenye, na wenyewe wa masharifu ni hapa. Niweze kumtambua our chairperson Simba Jike, mama wa kujiamini, mama anayejielewa, Mama Gladys Nyasuna Wanga. Wapi nduru ya Nyasuna Wanga? Haya, mwadhini, mwadhini, mwadhini. Lamu hoye! Jamani, hayawi hayawi huwa na mbiu ya mgambo siku zote ikilia ina jambo, na jambo lenyewe leo ni chama cha chungwa, chama cha ODM. Nataka pia nimtambue gavana ambaye ametoka mbali, gavana wa Busia County, gavana Otuoma. Ukimwangalia mwenyewe jitu la kupanda, ama sio jamani? Lakini amesema mimi nasikia kule Lamu ukienda hurudi. Maanake huku unajua kuna ma-octopus, kuna mangisi, makalamari, Otuoma yako ino makalamari, lakini ukila hiyo ujue tunakuvisha kanzu, tunakuozesha msichana wa hapa, ndio mambo yenyewe, ama sio Otuoma? Nataka pia niweze kumtambua Bwana Junet Mohamed ambaye yeye ni leader of the minority katika bunge letu la kitaifa na pia ni director of campaign katika chama cha Chungwa. Na nimtambue dadangu our new SG ambaye anasimamia ile nafasi ya Secretary General wa chama cha Chungwa, mama mwanamke wa kujielewa, Mama Catherine Omanyo. Karibu sana Lamu, Mama Catherine, kama ulikuwa hujafika, hii ndio Lamu. Watu wa Lamu hawana mbambamba, hawana shida za kuteta na watu, wao wanataka maendeleo. Na leo tumekuja kusema ya kwamba sisi kama wanalamu na wanapwani kwa jumla tutabaki katika chama cha ODM, kwa sababu chama hichi ni chama cha kitaifa, ni chama tumekiunda. Wakati tukikiunda, Ali Hassan Joho alikuwa hapo, kina Abdulswamad walikuwa hapo, kina Mishi Mboko walikuwa hapo, na viongozi wengine wengi wa kutoka pwani walikuwa hapo, kina Mung'aro na wale wengine kina Masito walikuwa hapo tukiunda hichi chama. Kwa hivyo hino ni nyumba yetu, we are in the party to stay. Lakini tunasema wakati ukiwa uko katika boti na wenzio, Usitukwe msumari ukawa litoboa lile boti na wewe umo umo ndani ya boti. Si ataka kutuzamisha. Kwa hivyo hatuwezi kukubali iwapo mmoja yuko ndani ya boti lakini ana msumari yuatoboa azamishe boti. Tutamtoa, tubakie sisi ambao tunataka kusafiri na boti lile. Kweli si kweli jamani? Chungwa hoye! Chungwa hoye! Na pia tunataka tuseme jamani, kulil haka walau in kana mura, sema ukweli japo uchungu. Hakuna chama kitaunda serikali bila kushirikiana na vyama vingine. Na sisi tumepeana ruhusa chama cha Chungwa kiongee na chama cha rais wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto. Na pia tuna sababu za kuwa twazungumza na William Ruto. Sababu ya kwanza, baba alituacha tukiwa katika broad base tukiwa na William Samoei Ruto. Sababu ya pili, William Samoei Ruto ametuonesha ungwana. Ametupa Ali Hassan Joho akamweka waziri, akatupa Mvurya kutoka Pwani akamweka waziri. Hapa Amu ametupatia Abubakar kama principal secretary, ametupatia Professor Shaukat kama principal secretary, ametupatia Dagar kama principal secretary. Na kule Taita tuko na Mwadime, kule Kilifi tuko na Fikirini. Jamani basi jamani, nyege sikunyegezana. Lamu oye! Kuliko hisani kurudi hisani. Maadamu ametuonesha ungwana, tukasema tuzungumze. Na katika kuzungumza mazungumzo yetu sisi kama wanapwani, lazima mambo fulani yaweze kuzungumzwa. Swala la ardhi ni swala namba moja, swala nyeti. Ardhi zetu zirudi, ardhi zetu tupate haki miliki, ardhi zetu zitufaidi sisi wenyewe. Namba 2, hino bahari. Na nimshukuru William Samoei Ruto kwa kumpa Ali Hassan Joho wizara ya kusimamia mambo ya bahari, ile tunaita kilimo samawati, kusimamia mambo ya uvuvi. Na nikwambie, our party leader and the deputy party leader pamoja na chairperson, hawa vijana wote unawaona hapa ni mabaharia, tena na charali baharia. Hapa utamleta aliyekwenda fundishwa, lakini atashindwa kuvuka hapa na kule. Hawa wavuka wakenda kule, wakipiga mswaki wakirudi pande ya pili. Hawa wavuka sana. Kwa hivyo lazima zile project ambazo zinahusiana na bahari, na nilimsikia Ali Hassan Joho akisema wanajenga maboti ya kuvua samaki kuanzia tani 25 kwenda mbele, na katika hizo boti Lamu County imehesabiwa. Lamu hoye! Lazima watu wa Lamu, vijana wa Lamu waangaliwe katika uchumi wao ambao wameujua tangu wakiwa watoto. Jamani, watu wa Mount Kenya, wale wa Mijikenda, Wabajuni, Waswahili, watu wa kutoka Tana River, wa Malakote, wa Pokomo, tumekaa kama ndugu moja. Mtu asije akaona Waamu wamenyamaza, ukaona simba akinyeshewa ukafikiria mpaka. Si paka, ni simba. Na kila mtu anajua haki yake, na haki lazima watu wazungumze vizuri kuhusiana na the leadership of the Lamu County. Watu waheshimiane na watu wapeane heshima na watu wazungumze uongozi utakuwa vipi, tusilete uhasama, tusilete vita. Bwana yule yule alisema pwani nyinyi ni wachache, hamuna shares, muko wachache sana. Leo tunazungumza naye, tunazungumza naye nini? Tunazungumza naye lipi ambalo hatujalisikia alilolisema? Nataka niwaambie jamani, Mwenzangu Bezima amesema badala ya Hasani ni Huseni, kikitoka kichwani huja begani, bado kiko pale pale. Raila tulimpoteza, Mola amweke pema penye wema. Lakini Daktari Oburu amekuwa katika siasa ya baba tangu wakati wa Jaramogi baba yao mpaka dakika hino. Hakuna ambalo halijui, hakuna ambalo halitambui, na atasimama na hiki chama akiendeleze na atupe mawaidha na atupe busara katika chama cha Chungwa. Kwa hivyo tunasema heshima si utumwa, heshima ni jambo la bure. Na wewe ukitaka kuheshimika uheshimu wenzako. Mimi nataka niseme tumpatieni heshima yake Daktari Oburu Odinga. Na nataka niwape salamu za Ali Hassan Joho. Na niombe leo Walamu tukionana lazima tuambiane safari ya kesho upangwa leo. Ushasikiza? Mama Kulthumu najua nini yake ni huku, sosi yake ni hapa hapa Amu. 2032 tushasema kiti cha urais lazima kije Pwani, na kitakuja Pwani kupitia chama cha ODM. Na hino 2027 na sisi wa Pwani tuwe katika mazungumzo. Tusifanywe menu tukaliwa, tuwe kwenye mazungumzo na sisi tuseme yetu, wa Pwani wajulikane, kama ni ajira, kama ni opportunity nyingine za makazi na appointment tuweze kupewa. Tushafungukwa na macho, hatuko tena kanga wa chongo wa kuchakuria wazima. Lapset iko pale, jimwaeni mwaeni watu wa Lamu. Miradi mengine ikija pia mujimwae mwae, ama sio jamani? Lamu oye! Lamu oye! Wangapi wanasema wako katika chungwa kudumu? Haya, wengine watachungwa kudumu. Asante. Mheshimiwa Amina Mnyazi, huzungumzi tena. Haya, Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye ni minority leader wetu na ni director of campaigns katika chama cha Chungwa.
Haya, haya, Lamu oye! Lamu oye! Mheshimiwa Deputy Party Leader wetu, Governor Abdul Samad, Chair wa party, Governor Gladys Wanga, Governor wa Busia County, Mheshimiwa Paul Otuoma, wabunge wenzangu, watu wa Lamu wote tusalimiane kwa mkono. Assalamu alaikum. Sisi leo tumekuja hapa kama watu wa OD. Nataka mnirudie tena, mrudishe tena OD. Tumekuja ili tuonane na watu wetu wa Lamu wa ODM. Kwa sababu chama ya ODM ni chama ya kimataifa. Ni chama ambaye inapatikana katika counties zote za Kenya. Sio chama ya ukabila, sio chama ya jamii fulani. Hii ni chama ambaye inatambulika katika mikoa na kaunti zote za Kenya. Na hiyo ndio chama ambaye tuliwachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Sisi kwa sababu ni chama ya kitaifa, lazima tutembelee watu wetu wote katika sehemu zote za hapa Kenya. Hii chama ndio inaongoza kaunti za Mombasa, Kilifi, mpaka huko Garissa, Wajir, mpaka huko Nyanza, Kisumu, Busia, kila pale. So wale watu ambaye wanaeneza uvumi, wale maadui wetu ambaye wanataka kupigana na chama chetu, ambaye wanaeneza kila saa chama imekufa, chama imefanya hii,